Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kurejea nchini siku ya Alhamisi tarehe 21 Agosti baada ya kukatiza ziara yake ya miezi 2 nchini Marekani. Viongozi wa DCP wametangaza ratiba rasmi ya mapokezi yake, wakiwarai wafuasi wake Gachagua kujitokeza kwa wingi kumkaribisha na kutoa onyo kali kwa yeyote atakayejaribu kuzuia msafara wake na wafuasi wake.
Naibu kiongozi wa chama cha DCP Cleophas Malala amesema kuwa kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua atatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 6 mchana. Baada ya hapo, msafara wake utaelekea katikati mwa jiji la Nairobi na kuhitimishwa kwa mkutano wa hadhara katika uwanja wa Kamukunji.
We shall have a mother of all peaceful processions upon his arrival. The procession will begin from the Jomo Kenyatta International Airport to the Central Business District and later address a public rally at the hallowed Kamukunji grounds.
Malala amesema kuwa polisi wamearifiwa rasmi kupitia barua iliyoandikwa kwake Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Viongozi wa DCP wameitaka idara ya polisi kutoa ulinzi, wakisema kuwa wanatarajia maelfu ya wafuasi kutoka kila kona ya nchi.
The police are hereby notified to provide security and they should not dare to demonstrate against the people of Kenya. We have done a letter to the Inspector General notifying him of the said activity.
Malala pia amedai kuwa kuna njama ya kuzuia ndege ya Gachagua na kukamatwa kwake mara tu atakapowasili. Hii ni kufuatia agizo la waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kumtaka Gachagua kutoa maelezo kuhusu madai aliyotoa dhidi ya Rais William Ruto akiwa Marekani.
We are also adequately informed of the mischief and also plans by President William Ruto to have our party leader arrested upon his arrival at Jomo Kenyatta International Airport. We are also informed that William Ruto is planning to divert his plane to either Kisumu or Mombasa International Airports to arrest him from there. We have encouraged our members to also plan to receive him in those respective airports.
Kurejea kwa Gachagua kunatarajiwa kuwa mwanzo wa kampeni za DCP kuelekea chaguzi ndogo katika maeneo mbalimbali kote nchini.